Ni ngumu sana pia kurun biashara ukiwa umeajiriwa. Nishaikutana na mtu anasema, "Bwana, nimeanzisha biashara karibia saba, lakini zote zinakufa." Kwamba mimi nimeajiriwa, ninapata mshahara, ninaanzisha duka, naweka ndugu yangu au nafanya kilimo. Jamani, kuna mtu mwingine anasema, "Ah, hapa mtaji tu."
Pesa sio sababu ya biashara kufeli. Sometimes you can have money, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na biashara na kila siku iko kwenye level ile ile. Ukiwa kwenye level ile ile moja ya kufanya mambo yako, tegemea kuanza huu mstari utaendelea kushuka. Hiyo ni principle. Sasa basi, nini kinachofanya unaogopa kupiga hatua, unaogopa kwenda mbele, japokuwa una pesa na una connection na upo kwenye industry? Kitu kinachokufelisha ni strategy gani unaitumia kufanya biashara yako. That's only. Business strategy inategemea sana kitu kilichopo nyuma yake kabla ya kuanza kuifanyia implementation. Kitu kilichopo nyuma yake, kuna kitu kinaitwa passion. Unaweza ukafanya biashara kwa sababu una hela, lakini ufanye biashara kwa sababu hauna passion. Na hata ukiwa na passion, lazima uwe na strategy. Kwa hivyo, ukiwa na strategy, lazima uwe na passion. Ukiwa na passion, usipokuwa na strategy, utaanguka. Ndio mtu, ah, mimi na passion, mimi na passion kufanya kitu fulani. I have money, I'm going to do it. You fail. Kwa sababu gani? Strategy. Ni strategy gani unayotumia biashara yako? Unakuta mtu anatumia strategy moja na ameitumia muda mrefu na ameanguka kila siku, anaanguka, anafeli, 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 lakini bado anatumia strategy ile ile. Anaamini akiendelea vile vile na kufeli kule kule, kuna siku itakuja itoke puf, iondoke. Hapana. So lazima ugundue unachobadilisha ni strategy, sio biashara. Biashara inabaki kwa ile, ila strategy ya biashara yako lazima ubadilishe. So nitatumia strategy gani kwenye biashara yangu, kwenye hii industry, na mimi jinsi nilivyo, utajuaje sasa? Yes, hapo ndo tunapokuja kuwa na strategist kwenye biashara yako. Siwezi ku afford business strategist kwenye biashara yangu, sijali. Tunakuja na mentorship program. Hii ni kwa sababu tumekuwa tukifanya consultation kwa wafanyabiashara kwa muda mrefu. Unakaa naye chini, anakulipa consultation fee, unamwelekeza vizuri, lakini akishaanza kufuata, kuna vitu sometimes anahitaji maelekezo zaidi, uende naye. Kwa kugundua hilo, tumekuja na package tatu. Package ya mwezi mmoja, miezi 3 na miezi 6. Mwezi mmoja utalipia 200,000 tu. Imagine siku zote 30 umetoa 200,000, ni sawa na kama na 5,000. Tutakuwa na wewe as a team, mimi na timu yangu. Tutakaa chini, tutaangalia strategy gani tutumie kwenye biashara yako, tutakuelekeza vizuri kutokana na industry, kutokana na wewe mwenyewe, kutokana na passion ulionayo na matokeo unayotamani. Comment neno team hapo chini, tutakufuata DM na kukuelekeza namna gani ya kujiunga na mentorship yetu hii. See you on the comments.